Hapo Singida, moja ya mechi ambazo pengine zimeanza kuongeza mvuto kwenye ligi ni mechi inayohusisha Singida Black Stars na Simba, labda pengine kutokana na minajili ya timu zenyewe na mazingira yake yalivyo, inatengeneza kuonekana mechi hii ni ngumu, kwa sababu inaonekana kama kuna vinasaba na mpinzani mtani wake wa jadi Singida Black Stars, pengine kwenye hilo.
Yeah.
Na moja ya viashiria ndio hivyo, unakuta mchezaji yote nenda rudi nyingi, Singida Yanga, Yanga Singida, Singida Yanga,
Yaani Singida ni sehemu ya kukuzia viwango. Ukiwa na kiwango cha juu.
nenda kaku unaletwa huku, ukishuka unarudishwa kule kule. Sasa hii inaweza inatengeneza vinasaba vya watu na kuamini kwamba hii ni sehemu ya watani wao, umeona eh?
Yeah.
Singida ilishawahi kumfunga Simba kwenye ligi, mna kumbukumbu hiyo toka hii timu, maana Singida zishakuwa nyingi sasa, sio hatujui tuanze kuizungumzia ipi.
Bado. Bado. Bado.
Bado.
Bado hata ukija kwa EF si nani bado.
Singida zote zinazojulikana
Bado. Yaani wamekuwa tu ni wanaonekana wapinzani wagumu lakini hawajawahi kushinda.
wapinzani wagumu
Yeah. Kwa hiyo si ni ule upinzani ambao unaletwa sana na huku nje ya kiwanja.
nje ya mazingira
Yeah, lakini pia na daraja la wachezaji ambao huwa wanasajili wa Singida.
wanasajiliwa Singida.
Yaani wamekuwa na wachezaji ambao unaweza ukasema kama utawavalisha jezi za timu ambao zina tabia za kibingwa, huenda wakaleta ushindani mkubwa zaidi ya huo ambao wanautoa, lakini kwa ndani ya kiwanja ushindani huwa upo mara zote ambazo wamekuwa wakicheza, japo Simba bado amekuwa akionyesha kwamba ana uwezo wa kumfunga Singida hata kwenye mazingira magumu.
Moja kati ya vitu ambavyo naona ni kivutio kikubwa kuelekea mchezo wa kesho ni vita ya Jonathan Sowah dhidi ya Simba.
Yeye binafsi na Simba.
Yeye binafsi dhidi ya Simba, kwa sababu alikuwa na msimu mmoja ambao ulikuwa na mapito mengi sana ndani ya klabu ya Simba, lakini licha ya mapito yote aliyoyapitia kwenye msimu wake mmoja na Simba, amerudi Singida, anaonekana mwanzo wake umekuwa ni mzuri kama alivyowahi kuwepo Singida pale mwanzoni. Magoli mawili kwenye michezo miwili iliyopita, uwiano mzuri, na amefunga goli kwenye kila mechi kwenye hizo mechi mbili.
Uwiano mzuri kabisa.
Yeah.
Kwenye magoli manne ambayo Singida anayamiliki, nusu ya magoli hayo yamefungwa na Jonathan Sowah. Manake ni ishara ya kwamba mwanzo wake umekuwa ni mzuri sana, ndiye kinara wa magoli kwa sasa kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo ni ishara tosha kwamba ni mchezaji ambaye yupo kwenye kiwango bora kwa sasa na anacheza dhidi ya klabu ambayo alitumikia kwa huo msimu mmoja na changamoto nyingi ambazo zimetokea. Anacheza dhidi ya wachezaji ambao asilimia kubwa wanamjua kwa sababu wamewahi kutrain naye, wachezaji kama mabeki wa Simba wakina Roshen, manake walishia naye sio tu dressing room, kwenye viwanja vya mazoezi, manake walikutana naye vya kutosha msimu uliopita.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo moja ya sehemu ambayo binafsi natamani sana kuona ni nini ambacho kitajiri ni eneo hili ambalo Jonathan Sowah dhidi ya Simba. Lakini naona pia hata kwenye numbers hizi timu mbili kwa hizi mechi mbili zilizopita, point Simba ana point 6, Singida ana point 4.
Yeah. Yeah. 4.
Lakini ukienda kwenye takwimu nyingine, magoli aliyofunga Singida ni 4, ameruhusu goli 1.
Yeah.
The same kwa Simba, amefunga magoli 4 na kuruhusu goli 1. Kwa hiyo timu zote zinaonekana zinakutana zikiwa kwenye nyakati nzuri kwenye maeneo mengi sana. Na hoja aliyoisema Kiemba ya wachezaji mmoja mmoja, kuna kila timu ina aina ya wachezaji ambao, yani kuna mchezaji anacheza Singida, unaona hata kama angekuwa anacheza kwenye klabu ya Simba alikuwa na uwezo wa kuchallenge labda kupata nafasi.
Yeah.
Kuna mchezaji ambaye anacheza klabu ya Simba ambaye kama unampeleka Singida hana guarantee pia kwamba eti kwa sababu anatoka Simba ataenda kucheza.
Ndo alichozungumza Kiemba, daraja la wachezaji wanaosajiliwa
Yes, daraja linakaribiana.
Yeah.
ni jezi tu wanazovaa na timu, jina la timu, lakini unaweza kukuta daraja sio mbali sana na hizi timu za Kariakoo.
Kabisa kabisa.
Daraja la na hata wakicheza zile mechi ukiona namna wanavyoshindana unaona kabisa wana labda kuna vitu vichache tu wanavikosa,
Yeah.
Yeah.
pengine msukumo,
Hizo tabia.
msukumo na tabia ya kibingwa. Yaani wao hawana tabia ya kibingwa kwa sababu pengine wanacheza hawafikirii kwamba wanaweza kuwa mabingwa. Kwa hiyo tayari ina maana wewe una tabia ya kibingwa. Umeelewa?
Ni kweli.
Una tabia ya kushindana. Sasa ukibaki kwenye kushindana ndio hiyo tutashindana, lakini mwisho wa siku unafungwa. Umeona? Kwa hiyo kinachowagharimu wao hawana pengine tabia ya kibingwa.
Yeah.
Sababu hata wenyewe ukiwasikia wanakuambia sisi tunataka kucheza michuano ya kimataifa.
Yeah.
Maana yake tayari yeye michuano ya kimataifa kwa Tanzania sasa hivi nafasi ya 4 unacheza.
Yeah.
Yeah.
Au ukiwa bingwa wa michuano ya kombe la CRDB Federation unacheza.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo Kama huko manake wewe title ya ubingwa kwao unaona sio kipaumbele.
Na unajua Alex, bahati mbaya au nzuri, ukishafunga goli vitu vingi vinakuwa havifuatiliwi. Yaani unaona kama Soa sasa hivi ana goli 2. Lakini hakuna mtu anaangalia kwenye hizo mechi alikuwa anachezaje.
Hakuna anaangalia.
Hakuna, lakini kama umezitazama hizo mechi bado kile anachofanya ni cha hali ya kawaida mno. Kiasi kwamba ingekuwa anakifanya kwenye jezi nyekundu na nyeupe au kijani na njano, bado kungekuwa na maswali mengi.
Angeonekana kwa bado yale yale yanayowakuta wengine.
Yaani kungekuwa na maswali ya kwamba alipaswa kufanya zaidi ya hapa. Lakini kwa sababu yupo Singida na ameshafunga goli 2, heshima yake inabaki kwamba striker hatari. Lakini kwa mechi ambazo kashacheza bado anaonekana anaendelea naye kuimarika, yani hajawa yule Soa ambao wa msimu uliopita, yeye ana muda
Kwa sababu muda mrefu naye hakuwa uwanjani huyo.
Yeah, ni kweli.
mrefu sana hakuwa anacheza mechi za ushindani. Hapa ndo anajitafuta. Sasa imebaki ile positioning ambayo amekuwa nayo.
Yeah, ambayo hiyo inahitaji akili, sio lazima uwe fiti.
Sio lazima uwe fiti sana.
Sio hiyo positioning inahitaji akili, sio fitness.
Inahitaji tu akili ifanye kazi vizuri.
Sababu utaona kama goli ambalo aliwafunga Fountain Gate.
Yeah.
Walirudisha pasi, back pass yake wanatokea eneo la nyuma ya walinzi. Wale walinzi wakaukosa akaupitia, kwa hiyo akawa amepasiwa na beki. Sasa kwa ile daraja ambayo yuko nalo alikokota mara moja, akamtoa kipa kwenye katikati ya goli, akamleta pembeni, akafunga. Mechi ambayo kafunga juzi na Kagera, unaweza ukaona positioning yake ambayo ameenda amekaa pale, mpira umekuja unataka kumgonga, umemgonga ndani. Lakini haumuoni kwenye matukio mengine mengi ambayo yanahusisha mchezo. Kwa hiyo inawezekana kesho ikawa wana matarajio makubwa kutoka kwake kuna hizo moment ambazo zitahitaji mtu wa kutafsiri. Lakini ukitaka sio amewachukua amewapeleka wapi, kesho unaweza usipate hicho.
Usione, usipate hicho.
Na inawezekana baadaye baada ya mchezo kwa wale tu waliozoea kumuona kusikia amefunga hawajaona mechi wakasema huyu ametoka Simba basi leo alikuwa amejilegeza kabisa.
Ukaona?
Yani unajua kuna hizo zinaweza zikanini kwa sababu hawajaona mechi ambazo kacheza.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Lakini wamesikia tu kafunga. Kwa hiyo kesho ikienda hajafunga na akicheza kama alivyocheza mechi hizi mbili, ataonekana hakucheza kwa sababu huyu naye bana kashakuwa Mswahili.
Ataonekana ameflop, hakucheza vizuri.
Tayari huyu kashaingia au kashazoea.
Kwa sababu kuna watu unajua hizo mechi mbili hawajaona. Wao
Wao wamesikia kafunga.
Umeona takwimu tu.
wanasubiri mechi ya Simba na timu nyingine ndo wanakuja mechi Simba na Singida ndo wanaangalia mchezo.
Ndio wataanza kufuatilia.
Alafu atamkuta Soa yule alocheza na Fountain Gate. Atamkuta Soa alocheza na Kagera.
Bwana,
Ambaye pengine asipofunga hana jipya.
Hauna cha kumzungumzia.
ukitoa yale magoli yake mawili hakuna kingine ambacho kitatengeneza story.
Hakuna cha kumzungumzia.
Lakini Kiemba unatupa somo hapa, unajua hata kwa watu ambao wanafanya scouting.
Yeah.
Kwa sababu unajua sometimes tuna wanasajiliwa wachezaji kutoka club moja kwenda nyingine, na sometimes kutoka nje ya Tanzania kuja kwenye vilabu vya Tanzania.
Yeah. Yeah.
Mchezaji anakuja hapa akiwa na namba nzuri sana.
Yeah, kabisa.
Bwana amefunga magoli 20 kwenye ligi aliyotoka na pengine ni mfungaji bora.
Yeah.
Alafu anakuja hapa watu wanajikuta wana muda mrefu hawaoni hata vile, mbona huyu mtu tunaambiwa alikotoka alikuwa MVP, alikuwa sijui mfungaji bora, mbona hapa hatuoni vile vitu? Kumbe ni kwa sababu nyinyi mlimsajili mchezaji kwa kutazama numbers tu kwenye magoli.
Yeah.
Alifungaje hayo magoli?
Au ana timu yake anatumikaje?
Timu yake anatumikaje ili magoli hayo yawe anayapata?
Yeah.
Anafunga aina gani ya magoli? Ndio yale unasajili mchezaji ambaye ana magoli 20 lakini 18 amefunga kwa kichwa, mawili ndio kafunga kwenye kwa miguu.
Yeah.
Unaenda anakuja kuingia kwenye kikosi ambacho cross hazipigwi, kila winga anataka aingie nayo, fullback anasijui anaingia ndani kwenye midfield.
Cross hazipigwi. Mpira unatembea tu.
Maana yake timu inategemea kutengeneza zaidi mashambulizi kupitia eneo la katikati ya kiwanja. Maana yake hatarajii mshambuliaji kupata cross. Kama hatarajii kupata cross, anaweza akacheza mechi 5-6 bila kufunga goli. Mashabiki, viongozi wanasema tumepigwa.
Yeah.
Kumbe ni nyinyi wenyewe hamkufanya scouting vizuri, mmesajili mchezaji pasipo kujua eneo lake bora ni lipi na anaingia kwenye timu yenu aje kufunga kwa mtindo upi. Kwa hiyo
Mnamtumiaje?
Mnamtumiaje?
kuna vipo vitu vya kujifunza kwenye hivyo.
Bana, mchezo mwingine Geita Gold wao watakuwa kwenye uwanja wao mpya ule uliozinduliwa juzi ule wa Bukombe kule, Bukombe Stadio, kucheza na Kagera Sugar kutoka mkoani Kagera. Geita ambayo imerejea.
Yeah.
Hiyo vita wao wote wamerejea.
Na wote wamekuja ndo wamepanda, kwa hiyo na makao bingwa vita vyao vya championship sasa wanavihamishia huku
Bingwa na makamu bingwa
Bwana.
vinaendelea.
kutafuta pointi 3 kwenye ligi.
Kule kulikuwa hakuna nani?
Alafu timu zote
Hakuna VS kule.
kule kulikuwa gizani kidogo.
FVS kwa hamna kule.
Kwa hamna. Kwa hiyo sasa hivi kidogo
Kule kulikuwa gizani kidogo.
Vita inapigwa waangalizi wakiwepo.
kweupe.
Hadharani kweupe, jua linawaka.
Sio vita ya gizani.
Mchana kweupe.
Sio vita ya kimkakati ya gizani.
Ya gizani.
Hivi Geita walibaki na kocha wao Zuberi.
Walibaki na hata Kagera.
Zuberi. Hata Kagera walibaki na
Kagera pia walibaki na kocha wao. Kwa hiyo 80% naweza kusema ya vile walivyokutana championship wanaenda kukutana katika mazingira yanayokaribiana kabisa.
vile vile.
Mechi moja nzuri sana katika mechi ambazo kesho utafuatilia kiuhalisia, ukiachilia mbali ya Singida na Mnyama, hiyo ni mechi nyingine tamu sana ya kuitazama.
Kuona pia unaona umahiri wa makocha wetu wazawa wanavyoweza kutengeneza vikosi vyao na kupambana katika ligi.
Yeah.
Ukiona wao walipata ushindi dhidi ya Mbeya City, Geita.
Yeah.
Wakaenda kupoteza kwa Namungo. Kagera alipoteza kwa Simba, akatoka sare na Singida.
Yeah. Ukitazama hiyo ratiba ya Kagera ni sio ratiba nyepesi unajua.
Ya top 4.
Yeah, ratiba dhidi ya timu ambazo zimemaliza top 4 zote msimu uliopita.
Top 4 hizo wanacheza nazo.
Kwa hiyo maana yake kuna mmoja amepata ratiba kidogo ya ngumu na huyu mwingine ana ratiba kidogo inampa ahueni.
Ratiba ya kimkakati hiyo. Bana, EPL inarejea na tunaendelea tulipoishia. Mambo ya odds kubwa, ushindi mkubwa, mambo yetu sana. Kuanza Betway, huyu hapa mdhamini wa Simba ambaye pia ni partner wa Arsenal na Man City, sasa pia ni partner wa Manchester United na mashetani wekundu watakuwa wanavaa Betway kwenye jezi za mazoezi. Kwanza tambua hilo.
Muhimu.
Sema hizi zote story kwako wewe Mkamaria, kama huna mtaji wa kubeti, ingia akaunti yako ya Betway, nenda chat na mtoa huduma, mwambie akupe free bet, au ingia social media ya Betway, omba free bet DM au kwenye comment. Betway tayari wamejiamulia kitu, kila mtu apate.
Kwa hiyo mchawi hapo kuwa na akaunti ya Betway tu.
Akaunti ya Betway na mtandao tu.
Maana unaweza kuwa huna mzigo cha kuanzia unapata hapo hapo. Haya bwana.
Na ukibeti na Betway unapata pointi, unaingia kwenye msimamo wa ligi kushinda mgao wa milioni 60. Pia kuna iPhone 17, kuna PS5, kuna washing machine na TV pia zinatoka. Betway wameamua. Kama hujajisajili tembelea www.betway.co.tz. Unaweza kuwafollow Instagram @BetwayTanzania. Pia usisahau utalipwa kila Alhamisi kama utakuwa una share code za mkeka wako na wana. Kila anayetumia mkeka wako mtonyo unakuja kwako. Unapata zaidi na zaidi ukiwa na Betway. Beti kistaarabu na hairuhusiwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Beti kistaarabu, nafikiri hapo utakuwa unafahamu.
Mtoto mdogo huruhusiwi kutafuta hela.
Kwanza mtoto mdogo miaka 10, mtoto mdogo ruhusiwi, lakini ile kistaarabu unaweza kuwa mtu mzima.
Sio kwamba uvae suti wakati wa kubeti au una kanzu na beti.
Au sio kama yule shabiki mmoja hivi kaeka mzigo, matokeo sivyo ndivyo, hela yangu ya mtaji imeliwa.
Sasa hapo ndo hujabeti kistaarabu.
Ndio kistaarabu hiyo, ndio nafikiri mnanielewa maana ya kistaarabu.
Kistaarabu maana yake unafanya kama starehe, una enjoy betting.
Sasa wewe chukua huku mzigo weka pale, alafu yatokea sitokee, bahati nzuri, lakini beti watakupeleka kwenye free bet. Kama umepigwa ule usilie, nenda kwenye free bet.
Unajitetea tena, lakini ila usije ukatumia ada ya watoto. Yani unasema kwa kuwa bado bado kidogo kurudi shule,
Kwamba
Naongeza niongeze.
ngoja nipakue kidogo kwenye hiki kisehemu cha hii ada nitie huku.
sasa hapo unageuza kama sehemu ya kazi. Hapo ndo ustaarabu unakutoka.
Hapo ndo ustaarabu wa
Unaona kutoka hapo.
Kwamba bana nimepungukiwa ada, ngoja kwanza nibetie hii ijaye.
Katika maisha yako ya kusoma Njenge, ushai kula ada?
Sasa hapa ule.
Mzee Njenge sasa wewe mtu mzima wewe.